BMG, pamoja daima.
Sisi kama mkoa mwenyeji, mkoa wa Mwanza, tunashukuru kwanza kwa heshima tuliyopewa na viongozi wakuu na serikali kwamba sisi tuwe wenyeji wa maadhimisho haya mwaka huu 2019. Ninaamini tumetendea haki maadhimisho haya, lakini kwa kuungwa mkono sana na wizara zote na taasisi zote zilizoshiriki. Kubwa ni kwamba elimu imetolewa vya kutosha, lakini ushauri wetu sisi kama mkoa, pamoja na juhudi kubwa zilizofanyika, tuendelee vile vile kuheshimu na kujipongeza kwa juhudi kubwa zingine tunazofanya za kupambana na VVU na UKIMWI. Kama mtu leo ulihudhuria maadhimisho haya kwa wiki nzima, unaona juhudi za serikali, juhudi za taasisi za kimataifa, juhudi za taasisi zingine zisizokuwa za kiserikali na jumuiya ndogo ndogo kwenye jamii zetu zinavyopambana na maambukizi na vita hii. Sisi kama mkoa tunaahidi elimu tuliyopata, uelewa tuliopata tutautumia vizuri, na tunashukuru taasisi nyingi zimeonyesha utayari wa kushirikiana nasi kupunguza maambukizi. Kama itakumbukwa, mkoa wetu kwa taarifa za mwaka 2011-12 tulikuwa na maambukizi kiasi cha asilimia 4.2. Taarifa za mwaka 2016-17 zilionyesha maambukizi yamepanda kufikia asilimia 7.2. Ndio mkoa ambao tuliongoza kwa kasi ya maambukizi. Hatukuongoza kwa kiwango cha juu cha maambukizi, ila kwa ongezeko la maambukizi. Na sisi tunaahidi tutapambana ili tuweze kupunguza kiwango cha maambukizi.
Kuna tabia zingine niseme kwa wanaume, watu wazima kwa kweli nao pia ni tatizo. Niseme tu wana tabia mbaya, kwa sababu wanakuwa wanawafuata hawa wasichana, watoto wetu hawa wa kike, wanawafuata na kuwarubuni kwa kuwatongoza kabisa. Anadiriki kabisa mtu mzima kumwambia mtoto wake "I love you." Wewe mtoto wako utamwambia nini? Niombe tuache kabisa, hebu waonee huruma watoto wa mwanaume mwenzio, waacheni kabisa watoto hao. Lakini kingine, na sisi na hawa wasichana pia nao lazima niwaseme, ni kwa nini mnawapa ushirikiano hawa watu wazima? Kweli unashindwa kusema neno kwenye silabi tatu, siwezi, sitaki, au ikibidi nikemee kama pepo. Kweli naomba muache kabisa, msiwakubali, msiwape ushirikiano.
Sasa kinachosikitisha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, mitandao ya kijamii, yaani anataka yaani zile engagement tegecha aweze kurusha "I'm engaged" au "I will be married soon." Sasa tuna shida kweli. Idadi kubwa ya wanafunzi wanapopata mikopo ya elimu ya juu wamekumbwa na changamoto ya wanaume wanaokimbilia kwa ada kwamba wanaoa na saa zingine mpaka wanafunga ndoa, lakini wakishachukua bomu wanawatelekeza. Ni namna gani tutadili na kundi hili liko kwenye athari kubwa za kupata ukimwi, za kisaikolojia, lakini kutokufikia malengo yao?
Watu 2265 wamepima virusi vya ukimwi mpaka kufikia leo asubuhi, watu 2265, na katika hawa wanaume walikuwa ni 1046, yani asilimia 46, na wanawake 1219, yani asilimia 54 wale waliopima. Na katika hawa ni watu wanawake 9 waligundulika, wanaume 9 waligundulika kuwa na virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 0.9, yani kama asilimia 1, na wanawake 133 ambao ni sawa na asilimia 11 katika kundi lile la wanawake walikuwa na wamegundulika kwamba wameambukizwa virusi vya ukimwi. Na mara moja wale ambao walikuwa na wameambukizwa virusi vya ukimwi walipewa huduma tiba kama ambavyo miongozo ya Wizara ya Afya inavyoruhusu. Kwa hiyo jumla ya asilimia kwa ujumla ni asilimia 6.3 ya wale waliopimwa katika viwanja hivi waligundulika kuwa na virusi vya ukimwi na kupewa huduma stahiki.
Tumeshusha umri wa mtoto au mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18 kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi Kutoka miaka 18 hadi miaka 15. Kwa hiyo sasa hivi mtoto mwenye umri wa miaka 15, 16, 17 anaweza kwenda kupima virusi vya ukimwi bila kupata ridhaa ya mzazi au mlezi. Na tunaamini hatua hii itawashawishi wasichana na wavulana kupima ukimwi ili kutambua hali yao. Mabadiliko ya pili ambayo tumeyafanya, tunaruhusu sasa upimaji binafsi wa virusi vya ukimwi kwa watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu tunaamini utawavutia watu kujipima wenyewe ukimwi ili kuweza kutambua hali zao, na hasa wanaume ambao wanaogopa kupima virusi vya ukimwi.
Hadi sasa inakadiriwa Watanzania takriban milioni 1.6 wanaishi na VVU, ambapo kiwango cha maambukizi kimesimama kwenye asilimia 4.7 ukilinganisha na asilimia 7.0 ya mwaka 2014. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mungu na tujipigie makofi, tumepiga hatua kwenye mapambano haya. Maambukizi mapya na vifo vinavyotokana na ukimwi pia vimepungua. Tumeweza kupata mafanikio haya kufuatia kuboreshwa kwa huduma za ART na afua za kinga kama vile utahiri wa kitabibu kwa wanaume na kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia jambo hili vizuri, lakini kupitia wizara yetu ya afya, na kwa dhati nimshukuru sana dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Ajenda hii ameisimamia vizuri sana na kuwaokoa kina mama wengi na hasa watoto kwenye maambukizi mapya ya ukimwi. Kiwango cha watu wanaoishi na VVU walioko kwenye mpango wa ARV nacho kimeongezeka, na ongezeko hili ndilo linalosababisha kupungua kwa kiasi kikubwa cha maambukizi ya VVU katika jamii zetu. Aidha, maambukizi mapya yameendelea kupungua kwa kiasi kikubwa kutoka watu 120,000 kwa mwaka kwa kipindi cha mwaka 2000 na kufikia watu 72,000 kwa mwaka 2017. Tujipigie makofi, hiyo nayo ni hatua kubwa, ni karibu punguzo la nusu nzima la maambukizi mapya kwa mwaka.
BMG,